Wakati ya Morrison yakiwa hatujaelewa bado mpaka sasa, tumebaki njia panda. Kule Young Africans wenyewe jana walituma posa yao kwa waoka mikate Azam FC, wakituma kiasi cha shilingi milioni 20 ofa yao ya kumtaka Sure Boy Salum Abubakari.
Abubakar.
Taarifa za jana jioni zilizotoka ni kwamba Azam kama wameikataa ofa hiyo na majibu yake watayatoa hii leo, wakisema kwamba thamani ya Sure Boy sio milioni 20, japo mchezaji mwenyewe kashasema anataka aondoke, lakini sio thamani yake milioni 20. Abdulkarim Nurdin Amin Popat ni mtendaji mkuu wa Azam FC.
Hebu subiri kwanza Maulidi.
Tukamsikia au nikusikie kwanza wewe?
Kwa hiyo ile hela ilipopelekwa inaelekea wakaitana wale matajiri sasa, hii si hela ya ukuaji huyu jamani. Tena ukuaji wenyewe barabara ile ya Morocco ile. Kasema hii hela ya ukuaji ile saa 1 mpaka saa 7.
Hela mfukoni tu.
Unajua kwenda kununua kitu kwa tajiri.
Na wanaweza wakasema
Yaani sasa unaenda Man City pa unataka De Bruyne.
wanaweza wakasema
Wametudharau sana hawa.
Kwanza hela nayo.
Wametudharau sana hawa.
ila unasikia Kitenge, wanaweza wakasema basi wamchukue tu bure. Haya basi wamchukue.
Basi wapeni bwana tabure bwana.
Wapeni bwana, wapeni.
Na hiyo hela yao milioni 20 ya nini bwana?
20 ya nini bwana? Chukueni huyo.
Mzee anaweza akasema hivi. Mzee mwenyewe lakini
Au mzee, umesikia Kitenge?
Asubuhi tu.
Au mzee Kitenge, mzee tu anaweza taka kumuuliza Popa, kwani nyinyi mnataka shilingi ngapi?
mzee mwenyewe lakini anaweza akasema hivyo.
Ah, si mzee bwana, tunataka milioni 40. Basi chukueni hiyo 20 afu mimi 20 nyingine nitawapa.
Basi nyie chukueni hiyo 20, alafu 20 nyingine Popa tu njoo
Mimi nitawapa.
Mimi nitaongeza.
Mimi nitakupa.
hapa Kariakoo Livingstone leo jioni tutawapatia.
Nitakupa.
Ya nini kuvutana?
Yaani tuvutane bwana. Bwana Popa hii imekaje hii?
Hatujakataa bwana, barua imekuja jana, leo taratibu zinafanyika, tutawajibu.
Lakini mnaiona kama milioni 20 ni ndogo. Abdulkarim Nurdini Popat, imekuwaje?
Tutajibu baadaye, tutajibu, watapata barua yao baadaye.
Lakini majibu tayari ni kwamba mmeitolea nje ofa hii, manake hapo labda ni kuwajibu kwa barua tu. Imekuwaje?
Hapana, officially hatujajibu bado, tutajibu. Wamefuata taratibu zinazostahili. Unajua, kama tulivyokuwa tumesema mwanzo, tunawashukuru Yanga wamefuatisha taratibu zote stahiki zinazotakiwa kwenye masuala ya transfer, kwa sababu Sure Boy ni mchezaji wetu na mkataba bado wa mwaka mmoja. Kwa hiyo wao wameheshimu hilo, walitutumia barua mwanzo, lakini ile barua mwanzo walikuwa wanaulizia tu kama wanaweza kupata huduma yake, lakini hawakuweka ofa yoyote. Sasa jana tumepokea tena barua nyingine, na leo muda si mrefu tutawajibu hiyo barua yao ambayo wametutumia.
Sasa ofa ya milioni 20 ana vipi, mnaikubali hamuikubali?
Tutawajibu baadaye, wataona wenyewe tutakachowajibu.
Manake taarifa za chini ambayo Sports Arena inasema mnakataa, mnasema hiyo ni hela ya kununua chai asubuhi tu, hiyo milioni 20 hamwezi kumuuza mchezaji hivyo.
Mimi ndo mtendaji mkuu wa timu, kwa hiyo ndo nakujibu kaka.
Na mbadala wa Sure Boy nyinyi tayari mnaye.
After all club ni kubwa kuliko mchezaji, kwa hiyo tutajua tutafanyaje. Aliwahi kuondoka Cristiano Ronaldo Manchester United akiwa katika peak kabisa, alishakuwa tayari mchezaji bora wa dunia, lakini Manchester United walipofika bei walimuuza. Kwa hata sisi hapa tukipata bei ambayo tunaona hii ndio stahiki kwa mchezaji wetu, tutafanya biashara mwisho wa siku, kwa sababu mwisho wa siku mchezaji mwenyewe ameonyesha nia kutaka kwenda upande mwingine. Kwa hiyo tunaangalia mwisho wa siku football is a business bwana, kwa hiyo tunafanya biashara. Walimhitaji Nchimbi, alikuwa kabisa miezi 6, walikuja na ofa, tukaiangalia ile ofa tukawaambia dogo, wakaleta nyingine tukamuuza. Kwa maisha yanaendelea tu.
Sports Arena.